Achia tena kwenye mikono yako na katika damu yako. Ni wakati mwingine tumekuja mbele zako, nasi tunahitaji msaada wako. Tunakusihi Mungu ukapate kuanza nasi na kumaliza nasi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, sisi tuliofika tunaenda anza maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyokubaliana jana, tutakuwa na maombi kwa habari ya kuombea vile vitu tuliongea jana, ili Mungu aingilie kati atusaidie. Tulijifunza kwa habari ya kitu tulichokiangalia jana, tuliangalia kutokumwamini Mungu katika nafasi aliyokupa. Tukakubaliana leo tutawahi, tutafanya maombi. Sasa naomba nikutajie tu hivi vitu vichache ili tunapoenda kwenye maombi ujue wewe unaenda kuombea kitu gani ambacho unakiona ndani mwako kipo. Lakini kuna hali ya moyo wako, ni hali ya moyo wako mwingine anapofanya vizuri unajisikiaje kwenye moyo wako? Hii ndio itaonesha kwamba unamwamini Mungu katika hiyo nafasi au haumwamini. Ni ile hali ya moyo wako pale mwingine anapofanya vizuri katika nafasi yake, ya kuchukia na hali ya uuaji inaingia ndani. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu, hali ya mashindano na mapambano ndani mwako unapokuwa kwenye nafasi yoyote ambayo Mungu amekupa. Hiyo hali kama unaisikia moyoni mwako, basi ni vitu vya kupeleka mbele za Mungu. Lakini kiwango cha kuthamini umuhimu wa nafasi za watu wengine ambao, lakini na kiwango cha kutamani kumpendeza Mungu. Sasa tutaenda kuomba, lakini maombi yetu tunaelekeza kule kwenye mifumo, kwa sababu kitu kinachoweza tunapoenda kwa Mungu, kwanza tunaenda kwa toba, lakini tunapeleka damu ya Yesu kwenye hiyo mifumo ili Mungu akatusaidie tuweze kuwa na hatua. Haleluya, amina. Tunaenda kumwomba Mungu. Yupo Mungu mbinguni,
sikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi maombi. Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni,
Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu.
Yupo Mungu mbinguni,
Yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu.
Kweli Bwana
Yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu.
Tunapoomba,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu.
Kweli Bwana,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Tunapoomba,
Tunakuheshimu wewe, ni Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni kimbilio letu, wewe ni tegemeo letu. Tena Mungu umetualika tuje kwako, ukasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ropo shanda ramasiki riamanda rabasiki. Nasi Mungu tumekuja kwako tena jioni ya leo. Rapa shando robosika. Tunasema asante kwa nafasi ambayo umetupa. Rishanda rapasikiria sanda rika shando robosiki manda rapa korobo shandiria masaya mandi karamasiki manda ramasiki. Mungu tumekuja kwako, tunaomba neema yako na msaada wako Bwana. Rishanda rapasiki, neema yako ya kutuwezesha. Risikiria manda ramasiki mando ropo korobo shanda riki sanda ramashanda. Kwa kuwa Mungu tumegundua kabisa bila wewe sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Rapasaya manda ramashando. Nasi tunakuja kwako na damu katika jambo lolote unaloliona alikupendezi wewe. Rapo sakaramashanda risikiria mando robosiki. Mungu ukapate kurehemu, Mungu ukapate kusamehe, Mungu ukapate kurehemu, Mungu ukapate kusamehe. Ropo shanda ramasiki ropo korobo shanda, katika dhambi zetu e Bwana na makosa yetu, lakini na maovu ya vizazi vilivyotangulia. Rehe ropo shanda ramasiki, tumekuja kwako Bwana, kwa kuwa kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Rama ya sikiria manda, nasi tunakuja kwako tunaomba msamaha katika jambo lolote Mungu ambaye Bwana tuoshe, tutakase, tusafishe. Ropo siki, usamehe na maovu ya baba zetu. Ropo shanda ramasiki, kwa kuwa neno lako linasema ropo saka, baba zetu alitenda dhambi nao hawapo, nasi tumeyachukua maovu yao. Tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako Bwana. Rapo sikiria mashanda, wewe uliye mwingi wa rehema utuhurumie. Wewe uliye mwingi wa rehema. Ropo shanda ramasiki ropo saka ramashanda riamasiki maya sanda rabashanda. Tumekuja kwako Bwana, tumekuja kwako Bwana, tunatubu. Ropo sanda rapasiki maya sikiria manda ramashando ikorobo sikiria manda rabasiki manda raposiki ropo shanda ramasika. Mambo mengi yameharibika kwenye maisha yetu ni kwa sababu ya makosa yetu. Rapo sanda ramashanda, nasi tunakuja kwako, tunayaleta makosa yetu, tunaleta dhambi raposiki. Na wewe ukaambia, e Israeli, mmejiharibu sana, lakini mimi ndiyo msaada wenu. Ni lugha yako ya kutuita tena, e Bwana, hata kama tumejiharibu kiasi gani, lakini bado wewe ndiyo msaada. Hakuna msaada unaopatikana mahali pengine popote isipokuwa ni kwako tu Bwana. Mandarabo shandiria masiki ropo popo popo rasikiria mandara masiki, nasi tumekimbilia kwako ili tusiaibike. Rapo sakaramutie na hatia zetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapo popo risandaramashando karamasandaraposiki mayasikiria mandarabashanda mandoroposikiria mando. Asante kwa damu yako inayotuosha, asante kwa damu yako inayotutakasa, asante kwa damu yako inayotusafisha. Ramosikiria manda roposikiria manda. Nawe umesema nasi, nasi tumeisikia sauti yako Bwana, na kumpa shetani sababu ya kutushtaki mbele zako. Rapo sikiria manda mando ropokoria mashanda korapasanda ramasiki romoshendarabasiki yamandarabasikiria manda. Nasi tunakuja kwako roposiki, tunaleta kupungua kwetu kwako Bwana. Manda ramashando robosiki ropo sakaramashanda risandaramasiki. Wakati mwingine na adui akapata nafasi ya kutushtaki na kutuwekea mazuio kwenye nafasi zetu. Baba, ninaomba uturehemu.
Ropo shanda ramasiki ropo sakaramashanda. Adui yetu ametunyang'anya kukuamini katika nafasi ulizotuweka, nasi tumekuwa ni watu wa kujisikia vibaya pale wengine wanapofanya vizuri kwenye nafasi zao. Mungu mwenye rehema, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu. Leo tumegeuka, tumekuja kwako Bwana. Ropo shandaramasiki rapo sakaramashao. E Mungu mwenye rehema, Baba, tunaomba utusamehe. Hata Kaini ulimpa nafasi nyingine, rapo shandaramasiki, alikuwa na nafasi ya kufanya vyema. E Mungu, katika jina la Yesu, na sisi tunaomba utusaidie, tunaomba ututoe, tunaomba utuvue hizo roho katika jina la Yesu. Ropo shandaramasiki mandarabashandiria masika. Wakati mwingine e Bwana umetuweka kwenye nafasi, lakini tumepambana. Haukutuweka ili tupambane, bali ulituweka ili tutafute uso wako, utufundishe namna ya kutembea kwenye hizo nafasi, kwa kuwa wewe uliyetuweka kwenye hizo nafasi ndio unayejua yale yanayotakiwa kutendeka. Ropo shandaramasiki, Baba, tunaomba uturehemu. Rapa sakaramashanda, wewe ni Mungu wetu, tunaomba uturehemu. Wewe ni Mungu wetu, tunaomba utuhurumie. Ramasikiriamando rashanda rapakasiki maya sanda rapakosiki ana na sisi, lakini Mungu, macho yetu yamefungwa tusiweze kuona. Rapo sikiriamanda rishanda ramasiki, na tukajikuta tumekwama kwa sababu zile nafasi zao zilikuwa zina umuhimu kwenye nafasi zetu pia. Baba, tunaomba uturehemu. Baba, tunaomba utuhurumie. Ropo shanda ramasiki rapopopo, sio kwa sababu ya haki yetu, kwa nafsi zetu na wewe Bwana, nasi tunaiomba hiyo damu ya Yesu ikapate kutupatanisha. Rapo sakaramashanda, ni kwa sababu macho yetu yalifungwa. E Mungu, tungekuwa tunajua yale mawazo unayotuwazia, kuna mambo tusingefanya, lakini hata sasa tumeshakosea. Ndiyo maana tunarudi kwako kwa toba. Tusamehe Bwana, turehemu Bwana, tuhurumie Mungu mtakatifu. Ramoshandiria masiki mandarapopopo. Wakati mwingine Bwana tumeshindwa kukupendeza kwa wewe Mungu, tunaomba uturehemu. Baba, tunaomba uturehemu. Ropo shandaramasika, wewe uliyesema nasi ni kwa sababu unataka kutusaidia. Rapopopopopo yandaramashandorobosiki, wewe uliye mwingi wa rehema, tunaomba uturehemu, tunaomba utusaidie. Karamashanda ramasiki mandarapokokoramashanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rapo sakaramashanda, nafsi zetu, kila nafsi inayosikia sauti hii, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Rapo saka, nami ninakuja na hiyo damu ya Yesu. Rapo sikiria mashanda, ninaipitisha kwenye mifumo inayohusika na maisha ya kila nafsi. Ninakuja na hiyo damu ya Yesu, ninaipitisha kwenye hiyo mifumo. Rapo sakaramashando risanda rapokosiki mayanda ramashanda, hiyo mifumo iliyotengeneza mazingira ya kukwama kwa watoto wako, mifumo ya kifamilia, ninapeleka huko damu ya Yesu. Mifumo ya maeneo wanaoishi, ninapeleka huko damu ya Yesu. Rapopopopopo yasanda ramashanda, mifumo ya maeneo ya kazi iliyoharibu nafsi zao, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu kwenye hiyo mifumo, ninapeleka damu ya Yesu kwenye hiyo mifumo. Rapo sanda ramashanda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rapo sanda kati, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, wakapate kuachiliwa, wakapate kufunguliwa, wakapate kuwekwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapa shanda ramasika karamasanda ramashando mando ropopopo yasakaramandarabosika. Hiyo mifumo ipokee damu ya Yesu, hiyo mifumo ipokee damu ya Yesu. Raposiki, na watu wa Mungu wakapate kuachiliwa. Rapo sakaramashanda, na ile miungu kwenye hiyo miungu katika jina la Yesu, hiyo miungu Ya hiyo mifumo, hiyo miungu iliyokaa kwenye mifumo hiyo iliyopata nafasi kihalali, ninapeleka damu ya Yesu kuondoa uhalali wao katika jina la Yesu. Ninapeleka damu ya Yesu kuondoa uhalali wao ramo shanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Koramashanda ramasiki raposakaramashanda manda raposiki manda ramasiki, tubomoe madhabahu zao, tukate maashera yao roposakaramashanda risandaramasika, tuteketeze maashera yao na kukata nguzo zao raposiki na kufuta kumbukumbu la miungu yao. Nami napeleka damu ya Yesu kunena hukumu kwao, ninapeleka damu ya Yesu kunena hukumu kwao. Hizo madhabahu zao zinakwenda kubomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo maashera yao kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu raposaka, na kumbukumbu la hiyo miungu linafutika kwa damu ya Yesu. Kwa kuwa Mungu umesema kwenye neno lako, tuiambie hiyo miungu ambayo haijaumba mbingu na nchi kwamba itaangamia katika nchi na kutoweka chini ya mbingu. Nami ninapeleka maangamizo kwenye hiyo miungu iliyowashikilia watu wako. Ninapeleka maangamizo, ninapeleka maangamizo kwa damu ya Yesu. Ninapeleka maangamizo, ninapeleka maangamizo kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Watu wa Mungu waachiliwe kwa jina la Yesu. Ninapeleka maangamizo kwenu, ninapeleka maangamizo kwenu, na mkaangamie sawa sawa na neno la Bwana, mkaangamie sawa sawa na neno la Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka maangamizo, ninatamka maangamizo kwenu raposika. Tena Mungu akasema atawafisha kwa njaa. Mwachie watu wa Mungu wamwabudu yeye aliye hai. Roposaka, nina kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Karamashanda ramasiki ropopopopopo yasandaramashanda, sadaka mlizotolewa zikawapa uhalali. Ninaipeleka sadaka ya damu ya Yesu, ninaipeleka sadaka ya damu ya Yesu kubatilisha hizo sadaka zenu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karamashando robosiki ropopopopopo rasakaramashanda, uhalali ya Yesu roposaka rishanda ramasiki ropopopopopo yandirikasikiria mashanda. Kwenye madai yenu ninawalipa damu ya Yesu, ninawalipa damu ya Yesu, ninawalipa damu ya Yesu. Raposhanda raposiki, pokeeni damu ya Yesu, pokeeni damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Na fidia yoyote mnaotaka kwa nafsi yoyote, ninawalipa nafsi ya Yesu iliyotolewa kuwa fidia kwa ajili ya ramasiki karamashando robosiki rama ya sanda ramoshanda risanda rapakoroboshanda rapokosikirimashanda mandarabasikiria manda mandoropopoposiki ramashanda. Pale walipowamiliki hao watu kihalali, Mungu, ninapeleka damu ya Yesu, ninatangua agano la huo umiliki kwa damu ya Yesu. Wewe Mungu ulipokufa pale msalabani, nini kutwa msalabani mara moja, na hiyo damu ninaomba ikapate kuwa mdhamini kwa kila nafsi katika jina la Yesu, kuwatoa kwenye udhamini wa giza. Ropo shanda risandarabosiki, huo udhamini ni batili kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Karamashando robosiki ropo sanda ramashando risanda ramakoroboshanda rikasikiriamando romoshandiria masai ropopopopopo. Ninaivunja kwa damu ya Yesu, ninavunja hiyo nira kwa damu ya Yesu. Rapopopo, ukapate kuwavika nira yako ambayo ni laini, e Bwana, na ule mzigo wako ambao ni mwepesi. Raposiki ramoshandiria masiki ropopopopopo yasikiria manda Mandirika siki romo shanda, utayari ulioondolewa kwenye miguu yao ili wasiweze kusimama kwa Yesu. Miguu yao ivikwe utayari kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yule aliyekamata visigino vyao ili akwamishe hatua zao, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Huna nafasi, huna mamlaka, toka kwa jina la Yesu. Na Mungu akukemee kwa jina la Yesu. Mungu akukemee kwa jina la Yesu. Toka, achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Karamasikiriamando ramayasikikiriamanda rabashanda ropopopopopo rikasiki ramashandiriamasa karamasikiriamanda na kila aina ya masaidiano katika ulimwengu wa roho wa giza, kila aina ya masaidiano rapopopopopo, hizo roho za masaidiano toka kwa jina la Yesu. Achia maisha ya watu wa Mungu, toka kwa jina la Yesu. Ninatuma frustration kwenye mauti, yanavunjika kwa damu ya Yesu Kristo, na mashauri yenu yanabatilika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ropo sandaramashanda risandaramashanda rabasiki mandarabakori ya masika. Tena Mungu umesema kwenye neno lako, fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Ropo saka, hayo mashauri ya kipepo kinyume cha nafsi yoyote ninayabatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya. Jikusanyeni enyi mataifa, nanyi mtavunjwa vipande vipande, wavunjwe vipande vipande, wavunjwe vipande vipande, wavunjwe vipande vipande. Hizo roho za giza zivunjike vipande vipande kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karamashando robosika rapasanda ramashanda koramashanda ramasiki ripo sakaramashanda rapo kokorobosiki. Damu yako Yesu si za watoto wako Bwana. Mando robosiki ropopopopopo rishanda ramasiki karamashando robosiki ramasaya manda ropopopo rishanda ramasika. Mapepo ya uharibifu mliokaa kwenye goti la kulia, toka kwa jina la Yesu. Wewe uliyekaa kuzuia hatua yake, toka kwa jina la Yesu. Mandaraposiki ropopopo mahali kokote mnikomwekea rapo shanda ramasiki rapopopopopo karamashando robosiki rama ya sanda ramashando masiki riamanda manda raposika. Giza la kipepo toeka kwa jina la Yesu. Giza la kipepo uliyekaa kwenye fikra zake toeka kwa jina la Yesu. Ropo saka rishanda ramasika, giza la kipepo toeka kwa jina la Yesu. Rapa shanda ramasiki karamasa hiyo mliomwekea na mkazuia asiweze kujua hayo maneno. Napeleka damu ya Yesu, ninasimama na damu ya Yesu. Maneno yote yaliyonenewa ropo saka, napeleka damu ya Yesu. Hayo maneno yanabatilika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Roho zilizokaa nyuma hayo maneno kukwamisha hatua yake, toka kwa jina la Yesu. Wewe ulimsukuma akajinenea maneno na nafsi yake imefungwa, imewekewa zuio, toka kwa jina la inafuta kwa damu ya Yesu viapo rapopopo risandaramashanda, kila kiapo kilichoshika nafsi yake kimfumo raposaka, damu ya Yesu inapita inabatilisha hivyo viapo. Roposaka inatangua hivyo viapo, inavifuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ramashanda ramasiki karamashando robosika rapasanda ramashando horapasaka ramashanda risanda ramashanda rabosiki. Pale kwenye yale maneno ya laana, Mungu, ninanyunyiza sanda ramashanda kila aliyekwamishwa na maneno. Yesu ingilia kati, Yesu ingilia kati. Ropo saka, fungua nafsi yake, umpatie haki yake Bwana, umpatie haki yake Bwana, kwa jina la Yesu, kwa huruma zako na kwa rehema zako. Risandaramashando risandarapo rikakasiki ropopopo. Inawezekana hata ajui, inawezekana hata imani yake imepunguka. E Mungu, kwa imani ya madhabahu yako mandiri ya mashanda mashanda ramasika rapa kasikiri amanda mayandira mashando robosiki. Haleluya. Rapo sikiri mashanda oramakasikiri mashanda ropo saka. Pale laana ilipoondoka kwenye maisha yake, ninatamka baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Pale udhamini wa kipepo ulipoondoka, ninatamka udhamini wako Bwana. Romoshandiria masiki. Pale maneno ya laana yalipoondoka, ninaachilia neno lako la uzima. Ropo sanda ramashanda horamakasikiria mando. Tunasema asante. Haleluya. Ropo sakaramashanda risanda ramasika zaidi ya tuombayo rimoshanda ramasiki ropokosaka ramashandiria masiki koramashanda rabasikiria manda ramashanda ropokosiki kikiria mashanda rabasiki koramashandiria masiki
Unaweza
ramamamanda rabasikiria ndarabasha oramakarabasiki kikiria
makubwa
orisi
unaweza kufanya,
Unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu.
Bwana unaweza,
Asante kwa ajili ya kipindi cha maombi kilichopita. Asante kwa kuwa Mungu umefanya tena zaidi ya yale tuliyoomba na zaidi ya vile tulivyowaza. Utukufu na heshima tunakurudishia peke yako Mungu mkuu unayestahili. Na wakati huu tena Bwana, tunajinyenyekesha kwako kwenye meza yako. Tuko kwenye meza yako Bwana, ili tuje tule katika kile chakula ulichotuandalia, mfalme wa amani, katika zamu hii uliotaka kusema nasi kwa lugha nyepesi, mfalme, ili tuweze kuishi maisha ya ushindi. Asante kwa kuwa Mungu, kila nafsi itapokea ile sehemu umekusudia. Nami ninajinyenyekeza kanisa lako likapate kupona. Asante kwa uaminifu wako. Vifungo vya uharibifu vilivyofunga kwenye miguu, rapa shanda rabosika, ninakata hicho kifungo kwenye huo mguu wa kushoto, hiyo kamba ya uharibifu iliyofungwa kwenye huo mguu ili kuzuia hatua yake, ninakata kwa damu ya Yesu, ninakata kwa damu ya Yesu laana iliyowekwa kwake ili asiweze kupokea mafundisho. Ninaibatilisha, ninaitangua, ninafuta na kuiondoa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaombea usikivu wa kila nafsi inayosikiliza, e Bwana, katika jina la Yesu, jina la Yesu, amen. Haleluya. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu Praise Team. Kazi yenu ni njema sana. Mungu akumbuke utumishi wenu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Wengine mmetukuta tunaendelea na maombi, ndivyo tutakavyofanya kwa sababu ule muda wa kumalizia unakuaga ni mdogo. Tuwezesha hata akiwepo mtu mmoja. Tunaamini Mungu amemkusudia, na wale wanaoangalia kwenye mtandao. Naamini kuna hatua Mungu atakuvusha. Nami ninaamini kabisa katika jina la Yesu hautakuwa kama vile ulikuwa. Haleluya. Tumeendelea kujifunza somo letu lenye kichwa kinachosema Mungu anapokupa nafasi ukakwama, rudi umuulize. Mungu anapokupa nafasi ukakwama, rudi umuulize. Ya, lakini kidogo tu tuliona Jeroboam alipewa maagizo na Mungu ya kuwa mfalme wa Israeli, lakini alipojiona ameogopa, alipojiona anakwama, hakurudi kumuuliza Mungu, akachagua njia yake ikamkwamisha zaidi. Lakini tumemwangalia na Sauli, mfalme wa kwanza kabisa wa kabila 12 za Israeli. Naye jana asubuhi tulianza kuangalia vitu vinavyosababisha mwanadamu ajitafutie njia ya kujikwamua bila kutaka shauri la Bwana. Kuna vitu vingi tu Mungu alituonyesha hapo, akatuambia mambo yatakayo kuonyesha kuwa unamwamini Mungu kwenye nafasi hiyo au la. Tulipoangalia ile pointi ya kwanza kwamba jambo la kwanza linalosababisha mwanadamu ajitafutie njia ya kujikwamua pale anapokwama bila kutafuta shauri la Bwana ni kutokumwamini Mungu katika nafasi. Jiona kwamba anakwama, akasema kwamba hawa watu watamrudia Bwana wao, wakati yeye ndo alikuwa mfalme. Kwa hiyo hakumwamini Mungu katika ile nafasi yake. Tuliendelea sana hapo, tukaona vitu vingi, hali ya moyo wako mwingine anapofanya vizuri kwenye nafasi yake, lakini tukaona kuvamiwa na roho ya Kaini, tukaona hali ya mashindano na mapambano ndani yako, tukaona kiwango cha kuthamini umuhimu wa nafasi za watu wengine, hasa wale wanaokuzunguka, lakini tukaona kiwango cha kutamani kwako kumpendeza Mungu. Hapa ndipo tulipoanzia asubuhi Mungu, lakini tukawa hatujui halisi nini maana ya kumpendeza Mungu, hivyo tutaviangalia. Lakini wakati najiandaa kwa ajili ya jioni, Roho Mtakatifu akaniambia niachilie muhtasari kwamba unaweza kujiuliza kwa nini Mungu ameamua kusema na sisi na nafsi zetu hasa. Hili somo linahusu sana sana maisha ya kila mtu, kila nafsi. Linahusiana na nafsi yako binafsi, kwa ajili ya ustawi wa nafsi yako binafsi. Ni kwa sababu tupo katika, anatafuta sababu ya sisi kukosea katika zile nafasi ambazo Mungu ametupa, ili sasa apate nafasi ya kutushtaki. Neno la Mungu linatuambia yeye shetani anatushtaki Usiku na mchana, yaani usiku na mchana. Hata sasa tuko kwenye ibada, anatafuta namna gani ya kuweza kutushtaki mbele za Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo ndio maana Mungu ameamua kuzungumza na sisi. Ni kama baba ameona mwenendo wa watoto wake, saa nyingine wanakwama bila kujua kwa nini wanakwama fanyika. Kwa hiyo, kwa sababu shetani yeye huwa anafanya kazi kwa uwerevu sana. Ukiangalia hata hao wenzetu wafalme wa Israeli waliokwama, si hao tu wawili, kuna wengi tu walikwama, lakini ukiangalia shetani aliwatenda kwa akili. Pale Mungu amewapa nafasi, yeye akawazunguka kwa maneno ya udanganyifu. Ni kama tu alivyoenda katika bustani. Si kweli kwamba shetani alikuwa ajui kwamba katazo lilikuwa wapi, alikuwa anajua. Shetani ameishigi mbinguni, alipoasi ndo akashushwa kuzimu. Alitupwa huku ulimwenguni alipoasi, amefungwa minyororo kule kuzimu. Sasa na yeye anatamani sana kila mwanadamu asiweze kufika kiwango cha utukufu wa Mungu. Kwa hiyo atakuja kwa hila tu kama alivyokuja pale kwenye bustani ya Eden. Hati ndivyo Mungu kweli wakakosea, kwa sababu shetani anapomwendea mwanadamu haendi na maneno magumu magumu, anaenda na maneno yale malaini mazuri, yale maneno ambayo masikio yanapenda kusikia. Alipoenda kumdanganya Eva pale kwenye bustani ya Eden, Eva akaona yale matunda yanatamanika kwa kuona kwa macho. Kabla shetani hajaenda kumsemesha, alikuwa anaona kawaida tu kama matunda mengine, lakini alipomsemesha tu akaona nafasi zetu katika maisha yetu katika nyakati hizi. Kwa hiyo sasa Mungu ametaka kusema na wewe binafsi ili akusaidie wewe binafsi. Na Mungu sasa, Mungu huwa hashurutishi mwanadamu afanye kitu, ila anamshauri, lakini huku kwenye moyo wake anatamani kama laiti kama angeweza kuelewa hiki ninachomwambia, kwa sababu ataishi maisha ya ustawi. Mungu ametupa nafasi nyingi sana. Sasa sijui kama labda nafasi sisi tunaweza tukaonaje. Sijui wewe ni mzee wa kanisa kanisani, hiyo ni nafasi. Sijui kule kwenye jamii unahusika na kitu gani, hiyo ni nafasi. Uko kwenye serikali unahusika na nini, hiyo ni nafasi. Na hiyo nafasi ni Mungu amekupa kwa sababu alikutengeneza ili ukae kwenye hiyo nafasi. Sasa kitu ambacho adui anachokifanya ni ili kwenye ile nafasi usikae katika kile kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Kwa hiyo atakuingizia tu vitu vidogo vidogo tu ambavyo tunavionaga kama ni vidogo vidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Sema kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana. Kule kwenye Yakobo, ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini madhara yake ni makubwa. Yaani anafananisha ni kama unaweza kuwasha moto ukateketeza msitu mkubwa sana. Huo ni ulimi. Sasa vile vitu ambavyo sisi tunaviona ni vidogo vidogo sana, hivyo tu ndivyo shetani anavyotukosesha navyo, ili utukufu wa Mungu usiweze kuonekana. Siku moja kama wiki mbili zimepita hivi, niliota ndoto fulani, nikaoneshwa kitu. Hicho kitu sikujua ni kitu gani. Nilivyoona kile kitu kiko tupu kule ndani, nilijisikia vibaya sana moyoni. Nikawa nawaza sasa ni kitu gani? Lakini nikawa naambiwa ni kitu kimefanyika, lakini hakina uwepo wa Mungu huko ndani. Kwa kule kwenye ndoto nikajisikia vibaya, mpaka nimeamka nikawa najisikia vibaya sana. Kwa hiyo nikabidi nianze kuomba. Nikaanza kuomba toba, Mungu tusamee. Ni vitu gani ambavyo vinafanyika bila uwepo wako kuwepo? Mungu akaniambia watu wengi sana wanapenda kufanya vitu vizuri kabisa, lakini hawajali, hakuangalia kwamba Mungu anapendezwa au hapendezwi. Sasa hivyo ni vitu vidogodogo sana na ni vitu vya ndani sana ambavyo kama tumeangalia asubuhi pale tukasema kwamba Mungu anachokitamani katika nafasi anazotupa tuweze kumpendeza. Lakini kama hatujamwamini katika nafasi alizotupa hatuwezi kumpendeza. Kwa sababu hata anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Sasa tunapoacha kumpendeza Mungu tunajikuta tunafanya tu wajibu, lakini ule wajibu unakuwa hauna kitu cha kumpendeza Mungu. Tulianzia hapo.
Kwa hiyo nimependa tu niweke huo muhtasari kama vile ambavyo Roho Mtakatifu aliniongoza kusema. Kwa hiyo sasa tutaanzia pale tulipoishia jana kwenye pointi ya 5, kiwango cha kutamani kwako kumpendeza Mungu. Yeah. Kwa kama tulivyosema kwamba kwenye nafasi yoyote Mungu anaokupa, kwenye ndoa yako, kwa mwenzi wako, Mungu amekupa hiyo nafasi kwa mwenzi wako. Na watu wengi sana hawajajua kwa nini Mungu amewapaga za hapa na pale. Lakini ukweli ni kwamba kwa sababu ni Mungu alikupa huyo mwenzi, ukweli ni kwamba ndani yako alishakuwekea uwezo wa kushughulika na ule udhaifu wa yule mwenzi. Sasa ndo tunarudi pale pale kwamba shetani kwa sababu yeye ni mwerevu sana, kitu cha kwanza anatangulia kukuonyesha kwamba kile unachokiona ni kibaya. Kwa hiyo ukishaona kwamba ni kibaya na usipoona kwamba ni sehemu ya wajibu wa ile, alafu urudi kwake umwambie Mungu, nimeona hiki kitu hapa, natakiwa nifanyeje? Hapo shetani ametuzuia. Ndio maana watu wengi wanaishi kwenye ndoa, lakini si katika kiwango kile cha furaha ambacho Mungu alikikusudia alipokuwa anatengeneza ndoa. Sasa nasema Bwana ni kwa sababu sijui hivi na hivi. Hizo sababu zote zinaweza zikawepo, lakini sababu ya kwanza huwa ni nafsi, nafsi ya mtu aliyepewa ule wajibu, nafsi ya mtu, vitu ambavyo vipo macho yetu yakatazama katika ulimwengu wa roho kama vile Mungu anavyotaka tutazame. Lakini kama macho yetu yatabadilishiwa kutazama, kuna vitu ambavyo Mungu atakuwa anakuonyesha, kumbe ilikuwa ndo sehemu ya ngazi yako kupandia, lakini wewe ukasema hapana, hapa ni pa kunikwamisha. Kumbe ilikuwa si pa kukukwamisha, ilikuwa ni ngazi yako ya kupandia kwenda pale mahali. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie, na mimi ninaamini kabisa Mungu atatusaidia. Kwa Yesu alituambia hivi, tuwe werevu kama nyoka. Akasema nyoka ni mwerevu kuliko hayawani wote wa kondeni. Kwa sababu gani? Ye hafanyagi vitu bila kuangalia kwanza ninapata wapi upenyo. Afu pale penye upenyo ndipo atatumia hiyo hiyo nafasi kwa ajili ya kutimiza kile cha kwake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sasa Mungu ametupa hapa ili tuweze kujua kama sasa mioyo yetu inampendeza Mungu au haimpendezi kwenye nafasi yoyote ambayo Mungu amekupa. Hiyo ni nafasi ina wajibu wa kufanya. Sasa katika hizo nafasi na ofisini, mahali kokote ulipo, ni nafasi zenye wajibu wa kufanya. Sasa katika hizo nafasi kuna tofauti ya kumpendeza Mungu katika hizo nafasi na kuwajibika katika hizo nafasi. Unaweza ukawajibika ukampendeza Mungu katika nafasi, lakini unaweza usimpendeze Mungu kwenye nafasi ila ukawajibika. Unawajibika. Jana niliwatolea tu mfano mdogo wa kule nyumbani. Mtu labda ni mtoto anafanya kazi kule nyumbani kwao. Nikasema kwamba pale unapofanya kazi nyumbani kwenu, hiyo ni sadaka inaenda kwa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetoa muda wako. Huo muda ni Mungu aliyokupa. Sasa nikasema kwa mfano unajikuta unaosha vyombo kule nyumbani. Alafu katika kuosha kwako vyombo huku ndani unanungunika. Wale walioona umeosha vyombo watafurahia, ambao haujampendeza Mungu. Na neno la Mungu linasema yoyote mfanyayo fanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, si kama kwa mwanadamu. Kwa hiyo kwenye nafasi yoyote Mungu aliyokupa kutumika, unachokitakiwa wewe bila kuangalia una bosi wa aina gani, fanya kwa moyo kama kwa Bwana, si kwa mwanadamu. Kule kwenye Wakolosai akawaambia hivi, enyi watumwa watiini bwana zenu walio kwa jinsi ya hivi. Hata wale watumwa ambao bwana zenu anaamini, sasa msiende kuwafanyia vibaya kwa sababu mnajua wana hofu ya Mungu. Fanyeni kila kitu kwa moyo kama kwa Bwana. Kwa hiyo nafasi yako yoyote Mungu aliyokupa, Amekupa kufanya biashara. Unapofanya biashara, kama hujajua, ile biashara inakuingizia wewe kipato, lakini ni Mungu alikupa hilo wazo ili uwahudumie watu kupitia katika hiyo biashara yako. Sasa unapofanya ile biashara, fanya kwa moyo kama kwa Bwana na si kama kwa wanadamu, na wewe utaona kustawi. Sasa Mungu akatuonyesha viashiria vinavyoonyesha unawajibika tu kwenye nafasi. Yaani hivi viashiria nitakavyovitaja hapa vinaonyesha kwamba wewe kwenye nafasi ni kwamba unawajibika tu, lakini si kama unampendeza Mungu kwenye hiyo nafasi. Kiashiria cha kwanza ni uvivu. Uvivu. Uvivu ni hali ya vitu vya msingi kwa sababu zisizo za msingi. Wewe upo kwenye nafasi labda ni kazini, mahali kokote ulipo, uko kwenye nafasi, lakini unajua kabisa majukumu ya ile nafasi yako yanakuhitaji moja, mbili, tatu, lakini pamoja na kujua yale majukumu, wewe unaamua kufanya kitu kingi ya story au kaamua kutembea tembea. Uvivu ni machukizo mbele za Mungu. Ukijiona una uvivu katika nafasi yoyote Mungu aliyokupa, mimi bwana kazini niko active sana, lakini nyumbani mimi ni mvivu sana. Sasa jua kabisa kazini utakuwa unampendeza Mungu, ila nyumbani haumpendezi Mungu kwenye hiyo nafasi, na madhara yake itakugharimu wewe tu mwenyewe pia. Tuangalie pale kwenye Mithali 26 mstari wa 13 hadi wa 10. Mtu mvivu husema simba yuko njiani, simba yuko katika njia kuu. Kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake. Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini kwa kumchosha kuupeleka tena kinywani pake. Mtu mvivu ni mwenye hekima machoni pake kuliko watu saba wawezao kutoa sababu. Huyu ni mtu mvivu. Anaposema kwamba simba, kwa hiyo akataka kuahirisha ile safari. Sasa kwenye hali hiyo ya kuahirisha vitu vya msingi kwa sababu zisizo za msingi, hiyo ni hali ya uvivu. Na hiyo hali ikikaa ndani mwako, kwenye hiyo nafasi hutakaa uweze kumpendeza Mungu, kwa sababu pia unapokuwa na uvivu unakuwa ni kwazo kwa wale watu wengine wanaokuona kwenye hiyo nafasi, au ambao wewe unawajibika kwao kwenye hiyo nafasi. Umepewa nafasi, unatakiwa kuwajibika. Unatakiwa kuwajibika tena kwa moyo wa kupenda. Ukiweka chochote cha uvivu, Mungu hapendezwi na wewe, na madhara yoyote yatakokuja kwenye ile nafasi, shetani anakupelekea mashtaka kihalali mbele za Mungu na utashtakiwa. Kwa sababu gani? Mungu alikutaka ufanye kitu kwenye hiyo nafasi, wewe ukafanyika kwazo kwa mtu mwingine. Anasema mimi bwana bosi wangu hayupo, kwa sababu kisa Mungu bosi hakuona, lakini Mungu ameona na Mungu anachukizwa. Unaweza ukasema bwana watu wengine utafikiria hawajaokoka. Sio kweli. Anaweza akakuajiri mtu aliyeokoka, lakini kinachotakiwa uzalishaji uonekane. Kwa sababu gani? Unafanya kwenye ile nafasi si kwa sababu ya yule aliyekuajiri, unafanya kwa sababu ya Bwana, kwa sababu ule uwezo wa kufanya ni Mungu ameweka ndani yako. Sijui tunaelewana wapendwa? Tunaweza tukajikuta tuna kwa sababu gani? Tuna uvivu. Mungu anasema hata ukienda pale bado utakuwa mzigo. Wangapi ndoa zimeharibika kwa sababu ya uvivu? Kwa sababu tu ya uvivu. Hutaki kuwajibika kwa kumpendeza Mungu kwenye nafasi yako kwa sababu ya uvivu. Mambo yameharibika. Malezi ya watoto. Watoto wangapi wameharibika kwa sababu tu ya uvivu? Mzazi anakuwa ni mzigo. Kuna wakati wa kusaidiwa, lakini wakati wewe Upo na muda wa hiyo nafasi yako, unafanya nini? Unapoteza ule muda wako kufanya vitu visivyo sahihi. Umeahirisha kufanya kitu kilicho sahihi, ukafanya kitu ambacho hakikuwa sahihi. Tukikwama tunarudi kwa Mungu, tunaanza kulia. Mungu ni wa huruma, anatupokea, lakini nani anayelipa ile gharama iliyotokea? Mungu atusaidie. Andika pointi ya pili ya kutokubali kupokea maonyo. Ukiona uko kwenye nafasi yoyote, anakuonya mtu yeyote, lakini wewe hauko tayari kupokea maonyo, tafsiri ni kwamba wewe una kiburi na kwenye hiyo nafasi haumpendezi Mungu. Inawezekana ni mwenzi wako uliyemzoea akakuonya kitu, kasema kwa sababu nimeshamzoea bwana huyu, nishamzoea. Hicho ni kiburi. Inawezekana kule kazini, huyu bosi bwana ana mdomo sana. Amekuonya. Ni kwa mtu mwingine akija kukuambia pale ambapo umekosea, ukaweka kiburi, si ni wewe unapata hasara? Ni wewe tu unapata hasara. Kwa hiyo unapokuwa na kiburi kwenye nafasi Mungu aliyokuweka, haumpendezi Mungu. Utasema ni fulani amesababisha, ni fulani amesababisha. Kiburi chako ndicho kilichosababisha, kwa sababu yule fulani angeweza kuja na uharibifu wake, na wewe ukaamua kutamani kumpendeza Mungu na sipelekeshwi mimi. Si unapelekeshwa, unasaidiwa. Kwa sababu gani? Watu wengine tuliona kule nyuma kwamba kuna nafasi za watu wengine kukusaidia wewe katika nafasi yako. Kwa hiyo anayekuambia ni kwa sababu anataka wewe urekebishike. Ukipata faida ni ya kwako wewe, si ya yule aliyekurekebisha. Kwa mfano, anakuonya kwenye nafasi yako ya kazi, ukarekebisha, ukipata mshahara hautagawana naye, wewe utapata wa kwako na yule atapata wa kwake. Wakati wa pili 16 mstari wa pili na watatu, alafu tutaangalia na mstari wa 7 hadi wa 10. Mambo ya Nyakati wa pili 16 2 na 3. Ninawatangulia kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndipo Asa akatoa fedha na dhahabu katika hazina za nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, akampelekea Ben-Hadadi mfalme wa Shamu aliyekaa Dameski, akasema, nimekuletea fedha na dhahabu, basi uvunje agano lako na Baasha mfalme wa Israeli ili aniondokee mimi. Mstari wa 7. Wakati ule Hanani mwonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako, je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, aliwatia mkononi mwako. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwa. Ndipo Asa akamkasirikia mwonaji, akamtia nyumbani mwa mkatale, maana amemghadhibikia kwa sababu ya neno hilo. Na Asa akawaonea baadhi ya watu wakati ule. Asa alikuwa ameenda kuonywa na nabii wa Mungu kwa faida yake tu, ili ufalme wake uendelee kukaa vizuri, lakini kwa sababu ya kiburi akakasirika. Ilikuwa ni kwa faida yake, kwa sababu yule, lakini ukiangalia baada ya kukosea pale akapigwa ugonjwa, na vile alivyokuwa na kiburi hakumtafuta Bwana, akaenda kwa madaktari. Si kitu kibaya kwenda kwa madaktari, lakini mpaka Biblia imeandika, ina maana alishika kiburi.
Hakutaka tena kurudi kwa Mungu. Kwa sababu gani? Mungu amemwambia, kwa sababu umewategemea wanadamu, Mungu amekasirika. Sasa angerudi tena kwa Mungu amwambie Mungu, kweli nimefanya kwa upumbavu, mimi ni mwanadamu, nilisahau kabisa kama ulinipigania kule, ninaomba unirehemu. Mungu angemsaidia. Na umeonywa, hujakubali. Nafasi ile ikiharibika, wewe ndo unapata hasara. Alafu unarudi kwenye maombi, jamani niombeeni, nimefutwa kazi, nimeondolewa kwenye nafasi, mme wangu ameniondoa nyumbani, sijui nilikuwa nafanya kazi za ndani nimeondolewa. Ulipoonywa moyo wako ulipokea au ulikuwa na kiburi? Kwa sababu ulikuwa na kiburi, haukumpendeza Mungu kwenye hiyo nafasi. Sasa utaenda tena kulia, Mungu atakusaidia ni kweli, lakini umepoteza. Hivi vitu ni vidogo sana, hivi vitu ni vidogo sana, lakini madhara yake ni makubwa mno. Angalia Sauli. Sauli alikosea, akaambiwa amekosea, lakini ona, hakunyenyekea kwa Mungu kusema Mungu nimekosea. Alimwambia Samueli hivi, tafadhali ambatana na mimi nikatoe sadaka kule ili watu wasije wakaniona tofauti. Si kwamba mimi nimemkosea Mungu. Aliyekufa kifo kibaya ni nani? Amepewa ujumbe, ameanguka chini kifudifudi, amezimia kwa sababu ya uchungu aliyokuwa anausikia, kwa sababu ya ujumbe ulioletwa kwake. Lakini angekubali kutii, angeachana na kiburi, angekuwa salama kwenye ufalme wake. Huwa anasema hivi, hata shetani kilichomfanya atupe kule kuzimu si kwa sababu alikosea, kwa sababu hata sisi wanadamu kila siku tunakosea, lakini hamna mwanadamu alishatupwa kuzimu. Kilichomfanya uzuri wake wote akamtupa huko kuzimu, kiburi tu. Na sasa shetani anatendaga hivyo hivyo kwetu, kwa sababu yeye alishakosea, alikuwa na utukufu mkubwa, akakosea katika ule utukufu, akashika kiburi, alitupwa kule kuzimu. Sasa anatuinda na sisi wanadamu. Kama mimi nilikosea na nikaondolewa uzuri wangu, hata yule kwenye nafasi yake nitahakikisha ninamwekea kiburi asiweze kufanya vizuri. Yaani kwamba anapokuwekea kiburi ni ili tu kukukwamisha wewe. Yaani wala si kiburi hakiwi kwa ajili ya kumkwamisha mtu mwingine, atakukwamisha wewe. Tatu. Kitu cha tatu ni hofu, kiashiria cha tatu kuonesha kwamba kwenye hiyo nafasi haumpendezi Mungu kwenye hiyo nafasi ni hofu. Hali ya kutokuwa na uhakika kuwa salama kutokana na kupungukiwa na pendo la Mungu. Unapokuwa na hofu, mtu yoyote anayefanya vitu vyake vizuri, yule mtu huwaga hana hofu. Hata kama mbele ya bosi wake huwaga hana hofu. Kwa sababu gani? Kila kitu amefanya nafasi, na umekuwa ni mtu wa hofu. Sasa sijui itakubalika, sasa sijui hapa ataonaje, sasa sijui hivi. Ukiona tu una hofu, umepungukiwa. Na kilichopungukiwa ndani ni hali ya kumpendeza Mungu. Neno la Mungu kwenye Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4:17 na 18. Tukiangalia hapo waraka wa kwanza wa Yohana 4:17 na 18, tutapata hapo jibu la kwa nini mtu anaweza kuwa na hofu kwenye nafasi ambayo Mungu amempa. Neno la Mungu linasema hivi: katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri. Pendo yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hajakamilishwa katika pendo. Usipompenda Mungu hutaweza kufanya majukumu katika nafasi yako vile inavyotakiwa. Kinachotangulia ni nini? Upendo kwanza. Mungu amekuheshimu, amekupa nafasi. Ukitu katika nafasi aliyokupa, na matokeo yake utakuwa unatembea na hofu. Hautakuwa mtu wa kuweza kujituma katika kufanya majukumu yako wakati wowote. Utakuwa unasubiri kuna nini pale, yule amekuja ndio utafanya haraka haraka hapa. Sasa hiyo ni kutokumpendeza Mungu. Yaani hicho ni kiashiria cha kutokumpendeza Mungu. Kama mazingira yako hayako na utulivu katika nafasi ambazo Mungu amekupa, yani Una utulivu tu, amekuja ni wako katika nafasi uliopo, unakuwa huna hofu kwa sababu kila kitu umefanya vizuri. Ila ukiona una roho ya hofu, rudi tu kwa Mungu, rudi tu kwa Mungu, kwa sababu kumepungukiwa, na katika hiyo nafasi hauwezi kumpendeza Mungu. Anasema mwenye hofu hajakamilishwa katika pendo, bali ile pendo likikaa ndani linaitupilia mbali hofu. Kwa hiyo ni kusema kwamba ukiona unamhofu sana mme wako ni kwa sababu pendo limepungua ndani. Ukimwona unahofu sana mke wako, pendo limepungua ndani. Wewe ni kijana unahofu sana wazazi wako, kuna vitu tengeneza na Mungu. Kiashiria cha nne, matumizi mabaya ya muda. Matumizi mabaya ya muda. Neno la Mungu kwenye Waefeso 5:17, 15 hadi 17, Waefeso sura ya 5, Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi wa 17, neno la Mungu linasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Unapokuwa mtu wa kutumia muda wako vibaya, ni kiashiria kwamba kwenye hiyo nafasi haumpendezi Mungu, kwa sababu kila muda una thamani mbele za Mungu. Ndio maana Mungu ametuambia tuwe wenye kuukomboa wakati. Kwa sababu gani? Hizi ni nyakati za uovu. Kuna vitu ambavyo katika nafasi uliopo unatakiwa uvifanye kipindi hiki. Jinsi ambavyo vijana wengi wanafunga ndoa, lakini ndoa nyingi zinaharibika. Ni kwa sababu gani? Kuna nafasi walipewa ya kuwa peke yao, ile nafasi hawakutumia vizuri, wakapoteza muda kana kwamba wana muda wote. Sasa walipoingia kwenye ndoa wakakutana na kumbe kuna hiki kinatakiwa kifanyike hivi. Kumbe kuna hiki kinatakiwa kifanyike hivi. Sasa ukishakuwa na mrundikano wa kile na kile na kile, unakuwa frustrated. Hujui sasa cha kushika ni kipi. Sijui kwa wengine, kwa pale ambapo ningetakiwa kuamka mapema, kuna ambacho ningekuwa nimekifanya mpaka pale ule muda ambao nimechelewa nikaamka, kuna vingine ambavyo ningekuwa nimevifanya. Sasa vinanirundikia vyote hapo, vinaniangalia vyote hapo. Kwa hiyo ndani yangu najisikia vibaya. Sasa ndo hivyo hivyo kwamba ule muda Mungu anaotupa kwa ajili ya kufanya vitu tunapoteza. Tunafikiria kwamba ni muda wa kungoja. Sawa, ni muda wa kungoja wakati unajiandaa. Unataka kwenda kwenye nafasi fulani, alafu wakati unasubiria kwenda kwenye ile nafasi unatumia tu muda wako hatua unayoenda kule mbele. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo unapokuwa na matumizi mabaya ya muda wako ni kiashiria cha kuonyesha kwamba haumpendezi Mungu kwenye hiyo nafasi aliyokuweka. Kiashiria cha tano ambacho ni cha mwisho, hali ya kufurahia mapato ya udhalimu. Hali ya kufurahia mapato ya udhalimu. Tuangalie kwenye Mithali sura ya 11 mstari. Mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza Mungu. Sasa manake hapa ni nini? Kwenye nafasi unaweza ukawa unafanya kazi fulani ambayo hiyo kazi unapata kipato kutoka kwenye hiyo nafasi. Kulingana na huu mstari anasema mizani ya hadaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa humpendeza Mungu, humpendeza Mungu. Ukikweli haukuwajibika kwenye hiyo nafasi kiwango cha kupokea hicho unachokipokea. Kupenda mapato ya udhalimu. Huko huko kuna rushwa sawa, lakini wewe kutokuwajibika sawasawa katika nafasi yako, kutokufanya vile vitu unavyotakiwa kuvifanya kwenye nafasi yako, alafu baadaye unapokea pesa na unafurahi kabisa kwamba umepokea pesa. Hayo ni mapato ya udhalimu. Mungu anasema hayo ni mapato ya udhalimu, na mwenye kufurahia mapato ya udhalimu ukiwa uachilie kwenye hiyo nafasi haufanyi. Kwa kile unachokipokea ni tofauti na uzalishaji. Akasema mizani ya hadaa ni chukizo kwa Mungu. Vipimo vinatakiwa viwe sawasawa, uzalishaji wako na kile ambacho unakipokea.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kabisa tutakuwa tumeelewa. Yaani ninaamini kabisa Mungu atakuwa ametusaidia tumeelewa. Wanadamu wanaweza wasione hivi vitu vyote hapa, lakini Mungu anaona. Endaji wako kwenye nafasi, uko mwaminifu kiasi gani kwenye nafasi Mungu aliyokuweka? Kule alituambia hivi, wale chungu ni watu wadogo sana, wanafanya kazi bila kuwa na msimamizi, lakini wanafanya kwa uaminifu. Sasa sisi, kwa nini kazi zetu zote tunataka tusimamiwe? Asipokuwa msimamizi bwana, hata leo hayupo, mimi nitatoka tu mapema. Hata leo hayupo, mimi nitachelewa tu. Haufanyi kwa mwanadamu. Neno la Mungu linasema yote tufanyayo tufanye kwa moyo kama ya kuweza kuvuka. Leo nilikuwa kabisa sijasikia kufundisha hivi, kuna pointi zile nilikuwa niendelee nazo, lakini nilipokuwa hapa nikasikia hapana, weka msisitizo kwenye vile ambavyo Mungu alikupa asubuhi, na mimi nimefanya kama vile Mungu amesema. Mungu awabariki sana. Tutaendelea na maombi siku ya kesho. Mungu alibariki neno lake katika jina la Yesu. Amen. Karibu.
Tumuongezee Bwana Yesu makofi tafadhali. Kwa namna ya ufundishaji wake, huyu ni mwalimu, si ndio wapendwa, eh? Mwalimu Helena Kivuyo, tunakushukuru sana na Mungu aendelee kukubariki sana. Niombe ukamate sadaka yako na usimame tuweze kumshukuru Mungu. Na wakati ukifanya maandalio hayo, ni kukumbusha ibada zinaendelea asubuhi saa 11:30 asubuhi pamoja na jioni saa 12 mpaka saa 2. Na Jumapili tutakuwa na ibada moja asubuhi, ibada ya kusifu. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa upendo wako na neema yako ambayo umetupa kuwa na kipindi kizuri jioni hii. Asante kwa jinsi ambavyo Mungu umemtumia mtumishi wako Mwalimu Helena kusema nasi katika ujumbe huu wa neno lako, na zaidi sana katika mafundisho haya. Watoto wako tumeshika sadaka kama alama ya shukrani kwako Mungu. Tunakusihi uipokee sadaka hii na Mungu ikapate kibali mbele zako. Baba, tunapoahirisha ibada hii, ni maandalio ya ibada zilizoko mbele yetu. Tunaomba damu yako ya thamani ikatufunike na kutuandaa, lakini zaidi sana Mungu tukapate nafasi. Na wakabidhi watoto watunze usiku huu, e Mfalme. Damu yako ya thamani ikaendelee kunena mema kwa kila mmoja, wakapate usingizi mtulivu, na Mungu kawaepushe na majanga na balaa zote. Tunakusihi Mungu kawaamshe tena kesho, waendelee kukutumikia kwa uaminifu katika jina lako Yesu Kristo, amen. Pokeeni baraka ya Bwana ninyi nyote mnaomwamini na kumtegemea Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani yake. Kwa jina lake Mungu na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele. Amen. Niwakaribishe praise team wakati huu tunapomshukuru Mungu kwa sadaka. Karibuni praise team tafadhali. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana.
Zangu
Dhambi zangu kuziosha,
kwake Yesu,
kwake Yesu, nasimama,
Yesu ndiye
ndiye mwamba ni salama,
mwamba ndiye mwamba,
ndiye mwamba
Rohoni nina,
Rohoni nina amani,
nikivikwa
nikivikwa
haki yake,